Kuna bibi hapo unasumbuliwa na mguu wa kulia. Bibi, bibi, mguu wa kulia umekuwa mzito. Huo mguu unawekwa vizuri sasa. Come out the name of Jesus. Kuna yule kule anasumbuliwa na visigino, ananiangalia. Visigino vinauma, visigino vinauma. Ukitembea ni kama unasikia misumari. Simama, simama, visigino. Ni mweupe kule, ajielewi. Dada mweupe anaangalia, visigino vinakusumbua. Simama, Yesu anakuponya. Ni wewe, Mungu anakuponya. Inua mikono yako juu. Unaona kawaida. Leo hii Yesu amefika nyumbani kwako na anakwenda kutengeneza mahusiano yako. Mahusiano yako yameingia doa. Mahusiano yako yameingia doa. Come out in the name of Jesus. Kuna mtu anasumbuliwa na mishipa, mishipa ya kichwa, yuko pale nyuma. Mishipa ya kichwa inakusumbua, inavimba. Yuko pale nyuma, pale nyuma kabisa. Mishipa ya kichwa, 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 kichwa. Kuna huyu anasumbuliwa na macho, macho, macho yanasumbua, macho yanasumbua. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Macho, macho yana shida, macho yana shida. Simama, ninakuona. Yuko mbele hapa mmoja, yuko nyuma kule mmoja. Macho yanasumbua. Mungu akurejeshee lensi ya macho yako. Mungu anakurejeshea lensi ya macho yako katika jina la Yesu Kristo. Yuko bado nyuma kule, yuko bado nyuma kule. Ndio, macho yako yanarejeshwa, yanarejeshwa, yanarejeshwa katika jina la Yesu. Kuna operation ya mtoto wako, kuna operation ambayo sio nzuri kwa mtoto wako. Wewe hapo kuna operation ya mtoto wako ambayo inataka kuleta madhara. Roho Mtakatifu ananiambia hakutakuwa na mauti. Kuna operation inasumbua. Come out, karama shanta double double. Kuna mwingine yeye mwenyewe ana operation, yuko hapa. Operation. Amekwenda hospitali akatoka akasema nitapona. Simama. Simama. Wamekwambia una uvimbe. Simama haraka. Simama haraka. Yuko kule. Ajielewi. Anaangalia na mwenzake. Simama. Operation. Yuko bado, yuko bado kule. Shika tumbo lako, shika tumbo lako. Shika tumbo. Wamekwambia una kitu tumboni. Una kitu tumboni ambacho sio kizuri. Yuko amefunga mikono, ajielewe. Muhusika anaelewa kitu. Na wewe unapona moja kwa moja. Come out. Ni wewe. Ndio, operation inafutwa. Ndio hiyo. 1 2 3. Robo shaka ramasai. Kuna kitu kinatokea kwenye mwili wako ambacho ukijui. Umekuwa mtu ambaye wakati mwingine unahisi kama kuna nini kwenye mwili wako. Unakuwa wa baridi mpaka unajifunika wa baridi. Ni kweli? Real? Ndio.
Ni kweli, kwenye upande wa mwili wangu nasikia baridi sana, mkono wa kushoto mpaka kwenye mguu.
Yesu anaondoa kupitia upande huo huo wa kushoto, kupitia kwenye vidole vyako viwili hivyo virefu. Hicho kitu nakichomoa. Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, ninavuta. Ni aina ya nyoka mdogo sana ambaye ulipewa kwenye maziwa. Namtoa in the name of Jesus. Hakuna lisilowezekana kwa Yesu. Vyovyote ninavyotaka, vyovyote ninavyotaka mimi. Mungu akishakuamini, vyovyote unavyotaka kufanya, napitisha kwenye kidole chako. Kuna yule kule anasumbuliwa na sikio la kushoto, amevaa traki nyeusi. Shika sikio lako wakati unainuka kusimama. Shika tu, utasikia mambo yanaiva huko ndani, yanaivia huko huko ndani. The name of Jesus. Achia hilo sikio.
Nimemwambia huyo aliyoko aachie. Achie. Unaona mwenzako anapokea badala yako. Nimemwambia atoke kwenye sikio lako, akuachie. Sikio linavuma na wakati mwingine linaziba. I command Lucifer, toa ujanja ndani ya sikio hilo. Toa ujanja ndani ya sikio hilo. Wengi wanapona kupitia sauti hii hii. Sauti hii hii inaponya. Be healed in Jesus name. Pona, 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 pona. Be free. Kuna mama huyu hapa ana nywele nyingi. Ana nywele nyingi, ndio. Ana nywele nyingi, ndio. Simama. Kuna mtu mgeni jana alikuja nyumbani kwako mama. Kuna mgeni alikuja nyumbani kwako.
Ndiyo.
Eh? Kuna mgeni alikuja jana nyumbani kwako.
Sijashinda.
Eh?
Alikuja kazini.
Ali?
Ndio, alikuja ni kazini.
Alikuja kazini.
Ndio.
Huyo mgeni baada ya kuondoka uliingiwa na wasiwasi sana, ukapoteza amani.
Ndio.
Ni kweli kama ulivyoona na nguvu zikakuisha. Ni kweli kwamba yeye si mtu wa kawaida. Ni kweli. Hiyo picha nakuletea hapo usoni mwako, alafu inazimika, haitaonekana tena. Usiku wa jana ukulala kabisa. Yuko amefunika kichwa hapa. Natembea na wewe, huyu hapa. Ndio. Afunika kichwa cheusi, cheusi. Sijajua kama ni nywele, lakini kwa mbali naona ndio wewe. Mikono yako ikae juu ndio nipate network. Unahitaji kusamehe. Unahitaji kusamehe. Imekuwa kubwa. Familia inakuzonga. Ni kweli sio kweli? Ndio una haki, lakini umeshindwa kumpata Yesu kwa sababu hausamehi. Una haki. Right zote ni za kwako, lakini unahitaji kusamehe. Rudi nyuma. Rudi nyuma, Mungu anapatikana nyuma. Wakati mwingine nilifundisha, ukiona kitu kizito, rudi nyuma, alafu unakuja kasi, ndio unaweza kung'oa. Na msamaha peke yake ndio unaweza kufanya maajabu ambayo unayataka. Hao wote wanaokusimamia sasa hivi watakuwa upande wako endapo utanielewa. Watakurejeshea mali zako zote. Hao watu unaofikiria kwamba watakusaidia hawatakusaidia. Mteteeni Yesu, enyi watu wa Mungu. Wakati unarudi nyuma unamtetea Yesu. Siku ya leo Mungu anakurudishia mali zako. Nenda kasamehe. Nenda kasamehe. Kwa jina la Yesu Kristo haki yako inakuja. Utaweza kulala kuanzia leo. Be healed. Be healed. Be healed. Rikapakasaya ndapokoroposaya. Huyu hapa, kila ukikusanya inapotea. Kila ukikusanya naona kisuguu inatawanywa. Kuna kitu kiko ndani ya baraka zako inapoteza. Kila ukijitahidi kukusanya unapoteza. Unamjua mtu anaitwa Saidi? Ni nani wako? Na ni rafiki kweli?
Zubeda unamjua? Zubeda.
Hapana.
Mke wake anaitwa nani?
Simjui. Simjui.
Hujawahi kumuona? Uliwahi kumuona mke wake? Sikuumbui. Tumefika mahali tunashindwa kwenda. Anaogopa kama anaiweka picha wazi. Hapana.
Ndiyo.
Nataka tu uelewe kwamba Mungu anajua. Kuanzia sasa, kiwezekana, Saidi sio mtu sahihi kwako, na umejikuta unatumbukia mahali ambapo sio kwa sababu yake. Kila ukikaa naye ushauri wake ni wa mganga, ushauri wake ni waganga tu, waganga tu. Kwa hiyo ile nguvu iko ndani ya ulimi wake imekuingia mpaka imekupeleka mahali fulani.
Ni kweli.
Wakati mwingine umemkubali, wakati mwingine umemkubali na ikakupeleka vibaya. Hiyo nguvu naitoa, na ndio imefanya mambo yako kuwa magumu. Imefanya mambo yako kuwa magumu. Wewe ni mtu ambaye unapambana kivyako vyako. Ukiamini leo utakwenda kurudi kama mwanaume. Kwanza na yeye mwenyewe hata kutaka, ukielewa. Yeye mwenyewe hakutaki. Nuru na giza lazima aanze vita na wewe. Hata huko ninako kwenda lazima vita ianze. Kule nilitamka tamka juu juu, lazima vita ianze kwa sababu Yesu ameingia na nuru. Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, ninaivunja hiyo nguvu ya Saidi ambayo ni nguvu ya kichawi. Na unamdai, nasikia unamdai, mwache, usimdai tena.
Ndiyo.
Unamdai, umdai?
Namdai.
Msamehe kabisa. Hiyo hela ndio shida. Nikikwambia mahali amekuweka, hutaamini macho yako. Leo hii unatoka. Utakapofungua simu yako, utakuta vita kwenye simu yako, usiogope. Tulia kwa Bwana na Bwana anaenda kufanya maajabu. Kwa mamlaka niliyopewa, ninavunja hiyo nguvu. In the name of Jesus Christ, healed, healed. Naachilia nguvu ing'oe, ing'oe ndani yako. Ndugu uliyeko kule, ndugu uliyeko kule,